Ya wabunge katika kaunti ya Nyandarua wakiongozwa na mbunge wa Kinangop Kwena Thuku wameahidi kumuunga mkono Moses Wetangula katika azma yake ya urais wa mwaka 2027. Thuku alisisitiza kwamba siasa za ukabila hazifai na viongozi wenye maono wanapaswa kuungwa mkono. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua, mbunge wa Kinangop Kwena Thuku alisema kwamba Moses Wetangula ana uwezo wa kuongoza nchi. Aidha, mwakilishi wa wanawake Nyandarua Faith Gitau aliwadai madaktari wanaogoma kurejea kazini kwa sababu wagonjwa wengi wanazidi kupoteza maisha yao kutokana na mgomo huo. Gitau alisisitiza kwamba serikali imeshindwa kuwalipa madaktari kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi.
Tutasimama na wewe. Wakati William atamaliza, ukisema ni wewe, hatuna shida. You don't need to be tested further. You are third in command in this country, and I'm saying this without fear of contradiction. Kwani nani alisema lazima Mkikuyu akuwe rais? Sisi tumekuwa na miaka yetu, tuambiane ukweli, kwa sababu he must be delivered from the stupidity and the foolishness and the backwardness of tribalism. Sisi ni taifa moja, and we want to assure you as much, Mr. Speaker. Sisi tumevuka, tumepita pale. You are the leader that we want to see.
Safari ya kuunganisha wabunge na kuhakikisha ya kwamba pale bungeni tunaongea sauti moja bila kuangaliana kwa macho ya ukabila.
Naona watu wanakufa. Madaktari tunawaomba muwe na roho ya utu. At least ukisikia ati watu ni wagonjwa, enda tu ukatibu hao watu. Hakuna haja ya ukatae kutibu mtu akufe.
Na